Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokupandishia matukio yetu saa 24 popote ulipo. Ila kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kubonyeza neno jekundu chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza alama kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapokufikia kupitia chaneli yetu. Sasa unaambiwa kwamba bana, kocha mkuu wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Didier Gomes Da Rosa, unaambiwa kwamba ametuma salamu Yanga, na unataka kujua kwamba hizo ni salamu zipi? Unafahamu kwamba mchezo wa dabi ya Kariakoo kama siku zinaenda kuyoyoma, siku zinaenda kuisha kutokana na ligi kuu Tanzania bara kuweza kurejea, ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Young African akiwa pale nyumbani uwanja wa Taifa, ambapo akikutana na KMC, mchezo uliweza kumalizika kwa bao 1-1, ambapo ilikuwa ni sare nyingine ambayo aliweza kuipata Da Young African. Sasa unafahamu kwamba Yanga anaongoza ligi kwa tofauti ya alama chache sana na klabu ya Simba, huku klabu ya Simba ikiwa bado ina michezo mikononi. Hapa nazungumzia viporo ambavyo hajacheza kutokana na kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako sasa hivi ameenda hatua nyingine, hatua ya robo finali. Sasa unafahamu kwamba unataka kujua kwamba ni salamu zipi ambazo ameweza kuzituma Didier Gomes Da Rosa kwa klabu ya Yanga kuelekea mchezo huo. Unafahamu ubora wa Simba sasa hivi uko vipi? Ni namna ambayo majibu yanaenda kuwa ni mazito sana kutokana na mechi hiyo. Ubora wa klabu ya Simba sasa hivi umekuwa ni mkubwa, kikosi chake, upana wa kikosi chake unazidi kukueleza, kwa sababu ukitizama safu iliyoko nje, yani benchi, ni wachezaji wazuri sana ambao ni tofauti na ambao wanacheza sasa. Wanaocheza pia wako moto. Sasa unaambiwa kwamba Didier Gomes Da Rosa ametuma ujumbe wake na ninavyokusomea kama ifuatavyo kwenda kwa Da Young African. Amesema kwamba kuna mchezo uliopita dhidi ya AS Vita uwanja wa Benjamin William Mkapa, aliweza kuwatandika mabao 4-1. Hapa nazungumzia AS Vita. Sasa akasema kwamba Yanga wao sijui itakuwaje, kwa maana hata goli 7 zitafika pale, kwa sababu akikitizama kikosi cha Da Young African anaona kabisa ubora wao sasa hivi unaendelea kushuka kadri siku zinavyozidi kuongezeka, kutokana na zile sare, anazidi kujipa matumaini kwamba hata 7 zitafika. Sasa komiti zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kauli ya Didier Gomes Da Rosa kuhusiana na mchezo ambao utaenda kupigwa pale Mei 8 uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo klabu ya Simba ataenda kukutana na Da Young African mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na hiyo ndo kauli ambayo ameweza kuitoa kocha mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na mchezo huo na kuhusiana na tathmini ambayo anaiona kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na unafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara ni moja kati ya ligi ambayo inatizamwa sana Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu imekuwa na ushindani, na ushindani huo unatokana na dabi ya Kariakoo. Hapa nazungumzia Yanga na Simba. Sasa kauli ya Gomes hatutegemee kuweza kuiona ikitokea ama ikiwa ni vipi. Je, atafanikiwa kuweza kuwapiga Da Young African goli 7 na kuweza kuziongeza 2, kwa sababu tayari kuna zile goli 5 ambazo alishawahi kupigwa Da Young African na klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi.